Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Adamu imkani taqrib, haiwezekani milele kuwa karibu baina ahli sunna warrafidha, kati ya ahli sunna na mashia. Haiwezekani milele kuwa pamoja baina ya ahli sunna na marafidha. Qala al-Imam Ibn Baz rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Baz Allah mrehim, at-taqribu baina ar-rafidhati, kuwa karibu kati ya mashia, wa baina ahli sunna, na kati ya ahli sunna, ghairu mumkin, ni jambo ambalo haliwezekani milele. Lianna al-aqidata, hakika aqida zao mukhtalafatun, ziko tofauti. Aqida ya ahli sunna na aqida ya mashia ziko tofauti. Fa aqidatu ahli sunna wal jamaa, na aqida ya ahli sunna wal jamaa, tauhidullahi, ni kumpwekesha Allah, wa ikhlasu libadati lillahi subhanahu wa ta'ala, na kuitakasa ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu, na hakika mambo yalivyo, la yud'a ma'ahu ahadun, haombwi pamoja na Allah yeyote. La malakun muqarrabun, si malaika aliyekaribu na Allah, wala nabiyyun mursalun, wala nabii aliyetumwa. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ya'lamu al-ghaiba, yeye ndiyo ambaye anajua ghaib peke yake. Wa min aqidati ahli sunna, na miongoni mwa aqida ya ahli sunna, mahabbatu sahaba, ni kuwapenda masahaba radhiyallahu anhum jami'an, radhi za Allah ziende kwao wote. Watardhi anhum, na kuwaombea radhi masahaba wote wakitajwa wanasema radhiyallahu anhum. Walimanu bi annahum, na kuamini hakika hao masahaba afdalu khalqillahi, ni viumbe bora wa Allah, baada al-anbiyai, baada ya manabii. Ukiondoa manabii, wanaofuata kwa daraja na ubora ni masahaba radhiallahu anhum. Wa anna afdalahum, na hakika mbora wao zaidi Abu Bakar ni Siddiq, mbora wao ni Abu Bakar Siddiq, mbora masahaba wote ni Abu Bakar Siddiq.
Thumma Umar, kisha anaishika namba 2 ni Umar. Thumma Uthman, kisha Uthman. Thumma Ali, kisha Ali. Radiyallahu anil jamii, radhi za Allah ziwe kwa wote hao. Hivi ndivyo ambavyo wanavyoitakidi Ahli Sunna kwamba mbora wa masahaba wote ni Abu Bakari, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Warafidhatu khilafu dhalik, na mashia wao wanaitakidi kinyume na hivi. Wao wanaitakidi kwamba maimamu wao wanajua ghaibu, lakini pia masahaba wengi ni makafiri, bali Abu Bakari na Umar hawa ni masanamu mawili ya Makuraish, na wakitajwa wanasema la'natullahi alayhima, fala yumkinu aljamu bainihima. Kwa hali hiyo haiwezekani kuwa pamoja baina ya ahli sunna na mashia. Kama annahu la yumkinu aljamu, kama hakika mambo yalivyo haiwezekani kuwa pamoja baina alyahud, kati ya Mayahudi, wanasara na manasara wanajiita Wakristo, walwathaniyin na waabudu mizimu, yani washirikina, wa ahli sunna na ahli sunna. Kama vile ambavyo ahli sunna hawawezi kuwa pamoja na Mayahudi, Wakristo na washirikina, vile vile la yumkinu at-taqarrub baina ar-rafidha wa baina ahli sunna, haiwezekani kuwa karibu baina ya mashia na baina ya ahli sunna, liikhtilafi al-aqidati allati awdahnaha, kwa sababu ya kutofautiana aqida ambayo tumeibainisha katika maelezo haya. Maneno haya ya Sheikh Ibn Baz tutaangalia kwenye kitabu Fatawa al-Aqida juzuu ya 3 ukurasa wa 1103 katika chapa ya Darul Watani. Darul Watani ndiko ambako yatapatikana maneno haya. Baada ya kumaliza kipengele hiki, tungechukua kipengele kingine ambacho nacho ni kifupi, suhbatu ahli sunna, kusuhubiana na watu wa sunna, athabitina alaiha, waliothibiti juu ya sunna, walio madhubuti, wenye msimamo ulio sawasawa, min asbabi alhidayati ila alhaqi, ni miongoni mwa sababu za mtu kuongoka na kufika katika haki. Kusuhubiana na watu wa sunna waliothibiti juu ya sunna, kwa maana wenye msimamo uliokuwa madhubuti, Ni miongoni mwa sababu za kupata kuongoka katika haki. Qala al-Imam al-Lalakai rahimahullah, akhbarana Isa bin Ali akhbarana Abdullah bin Muhammad al-Baghawi حدثنا محمد بن هارون حدثنا سعيد بن شبيبي قال سمعت يوسف، amesema nimemsikia Yusuf bin Asbat yaqul, anasema kana abi qadariya, alikuwa baba yangu yeye ni qadariya. Baba yangu alikuwa ni qadariya, si katika ahli sunna wal jamaa, yupo katika pote la watu ambao wamepotea, na qadaria ndio majusi wa ummahu kama alivyosema Abdullah ibn Umar. Wa akhwali, na walikuwa wajomba zangu rawafidh, mashia. Baba yangu qadaria majus, na wajomba zangu ni marawafidh mashia. Faanqadhani Allahu bisufyan, na akaniokoa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulazimiana na Sufyan ath-Thauri. Kwa kijana kawa miongoni mwa ahli al-haq, ahli sunna wal jamaa, kwa sababu amelazimiana na mtu wa sunna, yeye akawa si qadariya, hakuwa mshia, akawa katika watu wa sunna. Kwa yeyote ambaye atalazimiana na mtu wa sunna ambaye yuko madhubuti juu ya sunna, naye pia itakuwa ni sababu ya kuongoka na kufika katika haki. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu kinachoitwa Usulu I'tiqadi Ahli Sunna, juzuu ya kwanza, ukurasa wa 67, raqamu al-athar, namba ya athari hii 32, chapa ya At-Tayyibatu. وقال الإمام أحمد رحمه الله وقد ذكر له أصحاب الحديث. Na amesema Imamu Ahmad rahimahullah alipotajiwa watu wa hadithi, alipotajiwa watu wa hadithi wako vipi hawa? Ashabul hadith ndio salaf, ashabul hadith ndio ahli sunna wal jamaa. Akasema ma anfa'a mujalasatahum, manufaa yaliyoje ya kukaa na hawa. Kwa maana kuna manufaa makubwa sana ambayo yanapatikana kwa yule ambaye anakaa na hawa, anasuhubiana na hawa. Miongoni mwa manufaa ambayo aliyataja atakayoyapata yule ambaye atasuhubiana nao, ya'rifu ar-rajulu al-haditha bihim, mtu atazijua hadithi kwa kupitia wao. Na mtu akizijua hadithi ndio sababu ya kufika katika haki, kinyume na yule ambaye hazijui hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ashabul hadith wao ndo wanazijua hadithi vizuri, sahihi na dhaifu, bali makusudio ya hadithi, tofauti na wengine ambao wamepinda, wao wanazichukua hadithi wala hawazijui, mbovu wanazichukua Sahihi wanazichukua na wala hawawezi kuzibainisha na makusudio. Lakini salafu salih ndio ambao wanazifahamu hadithi. Tizama vitabu kama vitabu vya Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, tastafidi sana kwa kuwa yeye ni mtu wa hadithi. Tizama kitabu miongoni mwa vitabu vya Sheikh Muqbil, yeye ni muhaddith, utapata faida. Ibn Uthaymin, tizama vitabu vya kina Fauzan rahimahumullah wa hafidhahumullah, na wengine wengi katika watu wa hadithi, wallahi utapata faida sana. Kwa hiyo kuambatana na watu wa kheri ni moja ya sababu ya mtu kufika katika kheri. Maneno haya tunayapata kwenye kitabu cha Al-Adabu Shar'iyyati juzuu ya pili ukurasa wa 118 katika chapa ya Muassasatu Risalati. Nasaha zangu kwenu, usikubali kuwa pamoja na mtu mwenye fikra za ushia na mtu mwenye fikra za ukhawarij na tablighi na msufi kadiani na mahizbi wote. Kishaona kwamba huyu ni hizbi, kuwa naye mbali sana, na umuombe Allah taufiki juu ya hilo, uthibiti, simama katika haki. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.